فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mke akiwa ndani ya ndoa kisha akateleza na kufanya uzinifu, akapata ujauzito na mwisho akazaa ile mimba yake, katika hali hiyo, je, yule mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wa ndoa au atakuwa katika hukumu gani? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Azina awalan qabla kulli shay'in muharramun shar'an wa huwa kabiratun min kaba'iri dhunubi. Zina mwanzo kabisa tufahamu ya kwamba ni uchafu mbaya na ni dhambi kubwa na ni madhara makubwa sana na ni dhambi katika miongoni mwa madhambi makubwa. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Na zina hiyo inakuwa ndiyo fahisha kubwa zaidi pale ambapo anafanya uzinifu huo mtu ambaye ameoa au ambaye ameolewa, na ndio maana hata hukumu ikawa ni kubwa mno. Na vile vile katika hadithi, laana Allahu man intasaba ila ghairi abihi au man iddaa ila ghairi abihi au man iddaa ila ghairi ashiratihi, katika riwaya nyingine katika hadithi kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu ambaye mwenye kujinasibisha na aliyekuwa si baba yake, au amedai katika yule ambaye aliyekuwa si baba yake, au kudai katika ukoo uliokuwa si ukoo wake. Kwa maana hiyo, mtoto anayezaliwa katika mimba ambayo kwa uhakika yaqinan ni mimba ya uzinifu, huyo anakuwa katika hukumu si mtoto wa nasaba sahihi, ikithibiti hivyo. Ijapokuwa taban uthibitisho wa hilo una njia zake, kwa hivyo inahitaji kurudi katika mahakama ya kadhi kwanza zaidi kuchunguzwa ili kuthibitishwa huo uzinifu wenyewe, na pia kutafutwa njia za kuthibitisha huo ujauzito wenyewe kwamba je, ni kweli wa mtu mwingine au ni wa yule mume katika nasaba, kwa sababu yumo ndani ya ndoa. Ndio maana hadithi zikasema kwamba alwaladu lilfirashi walilahiri alhajaru, kwamba mtoto ni wa ndoa, lakini yule mzinifu basi apigwe mawe. Hilo ndio katika hukumu linakuwa namna hiyo. Kwa hivyo kubwa katika hayo yote, warudi katika mahakama ya kadhi, na kadhi ndiye atakayeamua swala hili kwa mujibu wa kuwepo ushahidi na vidhibiti mbalimbali vya kisheria ambavyo vinapelekea kuthibitishwa nasaba au kukatalika nasaba kwa mujibu wa ushahidi utakavyokuwa na maelezo yatakayotolewa mbele ya kadhi, ndipo itatolewa hukumu huko. Wallahu ta'ala a'lam.